Ugeni kwetu hatujalizoea, tulijui, ndio mmeanza mwanzo. Kwa hiyo changamoto za hapa na pale lazima zitakuwepo. Kwa hiyo tuendelee kugangamana, tukabiliane nazo. Lakini pia tumshukuru diwani wetu kwa kutusaidia hiyo 30,000 ya maji kata. Katibu kata kwa kuendelea kutulea sisi jumuiya, inabidi aendelee tu kutulea ganga. Kwa hiyo kila sehemu nyingine nanunua senyenge, nitanunua masenyenge mangapi? Siku nyingine nitaogopa kuleta miradi kwa sababu nikileta taambiwa kila kitu nifanye mimi. Kwa hiyo kununua senyenge la kuzungushia kwa kweli nimwambieni kabisa sitaweza. Kwa sababu nikinunua kata hii nitanunua kata zote 200 za mkoa mzima wa Tabora.
206.
Tawezaje jamani? Hebu semeni hata nyinyi.
Sawa.
Ni kitu ambacho hakiwezekani ndugu zangu.
Sawa.
Tafute miba ya asili.
Kwanza huko vijijini hamnaga hata mambo, kwa nataka miba ya asili, unatafutaga michongoma, ndio vitu vya vijijini huko.
Sawa mama.
Umenielewa jamani? Lakini bado hata msikate tamaa, pilipili ni nzuri.
Ndio.
Mvua ikinyesha tu zitainuka zote. Na bado zinaenda zinapanda bei. Sasa hivi mpaka 8,000 kilo pilipili. Kwa hiyo tani moja ni milioni 8. Kwa hapa mtahangaika, lakini mkipata tani moja tu mtapata milioni 8. Kwa hiyo mimi nadhani endeleeni kukaza buti, angalau hata hiyo hela yenu irudi muione. Na kila baada ya miezi minne mkishakubali mtakuwa mnaendelea kuvuna. Kila baada ya miezi 4 na maji yako mtakuwa mnaendelea kuvuna. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana.
Mko ndani ya uwezo wenu, tafuteni nani mbolea ya samadi. Mbolea ya samadi inasaidia kufanya na ile ardhi unyevunyevu, na inasaidia kufanya maji yawe yanakaa muda mrefu. Endelea unapoweka ukiweka samadi, ukimwagilizia inaendelea kufanya ardhi inakuwa na unyevu unyevu, bado tunaweka mbolea, haikauki haraka.
Kauki haraka.
Sawa sawa, ndio.
Mnaelewa jamani? Kwa mkipata maji mjitahidi kuweka mbolea, mnamwaga maji mengi. Kwa hiyo utata kukaa siku 3 bila kumwagilia, bado utakuta unafanya hivi.
Kipindi cha ukame kama mnavyoliona hili shamba, wakati wa msimu wa mvua utakapofika, basi pilipili hizi zinaweza zikatanuka na baadaye zikazaa mazao mengi yenye kuleta tija. Kwa maana hiyo basi, mimi nimkaribishe mwenyekiti wa UWT wa kata husika ambaye huu mradi unahusisha matawi yote. Kata ya Mbutu ina matawi 9.
8.
Ina matawi 8. Kwa hiyo wanawake wote wa matawi kwa maana ya wenye viti na makatibu ndio wanaoshughulika na huu mradi. Na huu ulikuwa ni mradi wa hekari 1, lakini kutokana na ukame.
Mradi wa pilipili kichaa. Jumuiya hii ya Umoja wa Wanawake kata ya Mbutu tumetoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Munde Tambwe, mbunge wetu viti maalum, kwa kutuletea huu mradi wa pilipili.